Bwana, kila siku unataka tu, unataka kila siku. Mimi pia binadamu, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Umechoka nini? Afu mimi ujue mimi sipendi mambo ya ndani unakuja unaweka nje kila mtu ajue maana yake nini sasa. Twende ndani bwana. Ah.
We, mimi ndani siendi. Mapenzi gani hayo kila siku kukomoana? Kila siku tu wewe unataka, kila siku tu wewe unataka. Kama hutaki kunikomoa ni nini?
Nakwambiaje? Ndani utaenda na kukukomoa na kukomoa. Nyinyi mmesahau nyinyi wakati nakuja kukuposa wewe mtaka mahali milioni 5 na vidani vya dhahabu nyinyi. Au sio nyinyi? Kwa kazi gani ninayofanya mimi? Ama kweli mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu eh? Sasa nakwambia hapa na bado.
Nini? Kama mapenzi yenyewe ndio hayo, mimi basi mimi siwezi. Nipe tu talaka yangu mimi niondoke. Mimi mapenzi ya kukomoana kwanza mimi siyawezi. Nipe tu talaka yangu.
Talaka, talaka si makaratasi tu. Wewe ushakula nguvu yangu. Kama kawaida. Utaki utataka, usitaki utataka. Hata nikikupa talaka mimi najilia tu. Najiponea vile vile. Wauni 28 mstari wa 7 2. Ukila lazima naye uliwe. Mtakacha uvunguni sharti uiname. Ingia ndani tukaandike katiba mpya.
Sawa, mimi ndani naenda, lakini huo uonevu, hakuna yenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Na baba akija na mama mimi namwambia.
Ukisema mwambie usimwambie mimi sijali, wewe pita ndani.
Lakini mume wangu, mimi naja kumwambia.
Pita ndani lakini nini? Pita ndani. Kama mjaona kitu tulieni hivyo hivyo. Mambo kujisevia mtama wangu mkuu. Dada deki.
Sasa shemeji, mimi madhumuni ya kukuita hapa bwana, mimi nimechoka. Mdogo wako mimi anachonifanyia sicho, yani hata ile kupumzika, yani sipumziki. Kila siku anataka nini?
Wewe ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, usimsikilize huyu. Huyu akili zake anazijua mwenyewe. Mimi nafanya jambo ambalo kihaki kupata.
Nisikilize kwanza, subiri kwanza. Kila siku anataka nini? Unajua ukisema anataka nini kuna vitu vingi.
Anataka haki yake. Mimi nimechoka kila siku, yani hata sipumziki kabisa shemeji.
Sasa shemeji, nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe si mume wako? Tena wa halali wa ndoa, hata akiwa anataka mara 100, mara 50 unatakiwa umpe. Angekuwa anakuacha nyumbani anaenda kuchepuka, ungesema oh, mume wangu mimi malaya, kaniacha, sijui anaenda kuchepuka na vichenchede. Jiongeze, tumia akili. Anataka kwani kwa siku anataka mara ngapi? Maana angekuwa anataka at least tuseme mara 5 mara 6, anataka mara ngapi?
Laiti ungekuwa wewe ungeweza. Wewe unasema tu mjaribu kuvaa viatu vyangu. Kwa mfano wewe ndio ungekuwa mimi. Mara 10 kwa siku anataka shemeji. Mimi bwana, mimi siwezi.
Shemeji unanikosea. Shemeji unanikosea. Mifano gani hiyo unanipa? Eti kwa mfano wewe ungekuwa wewe ungeweza. Kwa hiyo mimi unanifananisha na wewe. Huoni jinsia mbili tofauti? Wanawake mmewekwa kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya kumfurahisha mumeo. Sasa wewe kila siku mumeo anataka muonane, unasema oh, nimechoka, nimechoka. Angekuwa hayupo je? Au angekuwa analala nje ungesemaje? Mimi habari zako za mifano ajabu ajabu sipendi. Na wewe ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maswala mambo yenu ya ndani mnakuja kunipigia mimi kelele. Mimi nikajua mnaniita hapa niwasuluhishe. Huyu anaongea yake, wewe unaongea yake, mimi nimsikilize nani? Shemeji analalamika anasema eti oh, mimi nimechoka. Wewe unasema oh, mimi nataka. Piganeni basi. Vitu vingine basi hebu tulizeni akili kwenu kama watu wazima. Nyinyi mmeshaoana. Harusi mmealika watu kibao, sasa hivi mnataka kutuhangaisha sisi. Habari za kijinga sipendi.
Hamna blaza, huyu anajielekeza kwa sababu wewe unajua jinsi gani nilivyoumia mimi, jinsi wao kwenye mahali nilivyotoa madhahabu yale. Hakunionea huruma, unajua mimi hela nilipata wapi? Wewe unajua ukweli, nimekopa benki mimi, nimeingia kwenye vikoba, sakosi, yote kwa ajili yake huyu mwanamke. Haiwezekani kitu kidogo tu anashindwa kunivumilia. Tudogo tu anashindwa kunivumilia kweli? Hapana, hapana. Kwa hilo mimi sitakubali. Lazima afate masharti yangu niliyoyaweka. Mimi ni mke wangu huyu, eh? Sasa nisipomwambia yeye nitamwambia nani? Eti imagine yani wewe unakuwa mimi ndugu yangu. Nisipomwambia yeye nitamwambia nani? Lazima nimwambie yeye. Au angesikia raha, angesikia huko pacha akafanya hivi huko. Kae katembea na nani huko? Angesikia raha huyu. Sasa angekuja angesema mimi namsaliti sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo lazima afuate masharti yangu ninayomwambia.
Hapa hatujaja kugombana. Mimi nimekuja hapa kutetea na wala sitaki kukaa upande wa mtu.
Amna shemeji bwana, mkaa kwenye haki basi. Maana labda naona unitetee mimi kwa sababu labda mimi sina udugu na wewe. Yani sio
Akae kwenye haki, si yuko kwenye haki, unaongea ongea nini na wewe? Ah.
Sikilizeni, nyinyi tayari mshakuwa wanandoa. Si umeelewa? Wewe ni ndugu yangu na wewe ni shemeji yangu. Sasa basi, mimi kitu ambacho natakiwa nikifanye ni wapatanishe. Sitakuwa na budi kuja hapa niwagombanishe. Nitaonekana vipi kwenye jamii?
Ongea naye tu vizuri, mimi sina shida.
Apeaneni mikono basi.
kweli, lakini mume wangu utapunguza.
Wewe lete mkono bwana, mambo ya kupunguza hayo mambo ya ndani ya ndoa.
Mimi nampenda mume wangu shemeji, ila tu ndo hivyo.
Sasa basi, kama mnapendana, mimi naomba hapa iwe mara yangu ya kwanza na mwisho kuja.
Usikii tena kama mtu kuita.
Mwambie huyu, mimi kwani nimekuita hapa, mwambie huyu.
Sikuiti tena. Sikuiti tena.
Waangalie kama watoto wadogo.
Kwanza muda mwingine yenyewe mimi kama lakini nakuwa
Nyinyi mnapendana, sema tu maswala ya kipuuzi puuzi.
Huyu basi tu hajakuwa hajamaliza michezo tu nyumbani, mimi nakwambia. Hivi vitu vingine huwezi ukaninyima mimi kweli.
Mimi nashukuru mmepatana na naomba nisije tena kwa kosa lile lile.
Sawa, wewe tushakusikia, hamna shida.
mimi nakuahidi.
Haya basi, mimi naomba niwaache.
Hamna shida.
Sawa shemeji, usikii tena.
Unaona? Muone bwana. Nyinyi.
Ah, nenda basi ndugu yangu na wewe ya.
Bye, nenda basi tukafanye yetu basi, nenda.
Nenda.
He?
Atakuwa ende kupika chakula huyu.
He.
Haya bwana jamani. Nilikuwepo.
Haya.
Haya, kwa heri shemeji.
Wewe nitetee haya bwana.
Natangulia naye kunja mkeka nifuate.
Aya, mama.
Mandonga naanza upya.
Nakupenda.
Natania bwana.
Sawa, usijali. Shemeji yangu bwana. Yasingefika hata huko.
Wanawake bwana. Yaani nanivuta kumbukumbu siku ile kaenda kumuita ndugu yangu eti anaenda kulalamika. Kisa mimi eti naomba unyumba sana. Maisha kweli yanabadilika. Ila nimejigundua nina makosa. Yule ni mke wangu, nitampenda na nitamtunza. Sitakiwi nimpige pige tu kama ngoma, yani ili mradi kumkomoa. Kwa sababu ni mama wa watoto. Kwa hiyo nimejirekebisha na nimegundua makosa yangu. Unajua ujioni. Lakini mtu akiwa anakuangalia ndo anagundua, ah, kweli yule anakosea, wewe unagundua kwamba ah, kumbe nilikuwa nakosea. Basi maisha yarudi kama zamani, tuendelee na maisha yetu. Ah, noma sana.
Mume wangu. Unacheka nini?
Na chati tu.
Vipi mume wangu?
Safi.
Shindaje?
Salama.
Sasa mume wangu, twende basi ndani, si unaelewa mwenyewe.
Naelewa nini?
Mume wangu bana, mimi nimemisi.
Umemisi nini?
Wewe umesahau, si yale mambo yetu yale yale ya zamani yale.
Tushasuluhishaga kabisa, mambo yameisha kabisa.
Sasa mume wangu, kwani wewe hujui bana?
Ah bwana, mimi sasa hivi sitaki.
Bana mimi na miss bana.
Mimi sitaki bwana.
Sasa unataka utakuja, utaki utakuja. Kwanza tukalini ukasusa chakula. Njoo basi.
Ah, nakuja tangulia.
Sasa hivi, sawa?
Nakuja ndio.
Okay. Mwah.
Ah, nenda.
Usichelewe.
Sawa. Jamani, sina makosa gani? Vitu vizuri. Mtoto kaulilia namba wembe ukimkata kushoto kulia. Kushoto kulia.